Walinda usalama wameanza kushika doria katika eneo la Kapedo baada ya juma moja la mapigano kati ya jamii hasimu. Walinda usalama wanatumia ndege na magari ya kivita kushika doria na kuwasaka wahalifu hao.
Ndiyo hali halisi inayoshuhudiwa hapa Kapedo. Walinda usalama wakitumia ndege na magari ya kivita kushika doria. Wakazi wa Kapedo wameshukuru serikali kwa kuwakumbuka wakati huu, wakitaka pia wale ambao vyumba vyao vilichomwa na wahalifu wiki iliyopita wafidiwe.
Wale watoto walichomewa nyumba walikosa nini? Just tell us, walikosa nini? Walikuwa wamekosea security? Walikuwa na ng'ombe? Wale certificate ya shule ambazo zilichomewa, hao watoto wataenda wapi? So nataka kusema kwamba ninaomba serikali kwamba yale manyumba yote ambayo imechomwa Kapedo, serikali aweze kurudisha pesa kujengea hao mama nyumba ya kutosha, watoto ya kutosha.
Peter Ekaudu anaishi kijiji cha Ng'ale wa hapa Kapedo alichomewa kila kitu. Tulimpata hapa akijaribu kutafuta mabaki yaliyosalia.
Mimi nafikiri mtu akiwa na watoto wote, wanaangalia watoto wote vile wanakaa. Sisi Waturkana Kapedo hatujui tuko wapi. Sisi ni Wanakenya kweli? Sisi ni Wanakenya kweli? Uhuru kweli anatujali? Ikiwa tunapigwa kila siku.
Alfred Ouko aliponea nyumba yake ilipoteketezwa wiki iliyopita, na hii ndiyo jeraha litakalosalia kuwa kovu lake kuhusu makabiliano ya hivi punde.
Angalia vile niliungua nikijaribu kuokoa watoto yangu, na Mungu akakuwa mkubwa, nikajaribu kutoka nao, na nimekosa vile hata nitaenda hospitali haisijapona, sababu hospitali haifikiki, hata huko walifunja funja. Sasa naomba Mungu tu atokelezee. Na
Zaidi ya nyumba 20 ziliteketezwa hapa wiki iliyopita na wahalifu hao na kupelekea watu zaidi ya 200 kukosa makao.
Kwa hivyo sisi kama viongozi hatutaki kuincite Waturkana ati waende wapigane, ati waende wafanye vita.
Kwa kuwa watoto wa Kapedo hawajakuwa wakisoma kwa muda mrefu na mitihani ya kitaifa inakaribia, wito umetolewa kwa serikali kuwakumbuka, kwani shule zote 5 za Kapedo zimesalia kufungwa.
Appealing to Magoha that these children did not get proper preparation for this examination because one, they have never been in school.
Rais, sema neno moja tu na shida hapa Kapedo itaisha.
Kutokana na utovu wa usalama uliokumba maeneo haya ya Kapedo iliyopelekea zaidi ya nyumba 20 kuteketezwa, viongozi wanataka serikali iweze kufidia wale wote walioweza kuathirika. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Kapedo, Turkana Mashariki.